Hili sakata la Feisal baada ya kuzungumza yameibuka masuala mengi sana, kila mmoja akiwa na maoni yake. Lakini mimi kuna jambo moja zito sana nimeamua nisilichukulie kawaida na nitazungumza hapa na mwenyekiti wa wachezaji wa soka Tanzania Sputanza Mussa Kisoky. Kwa taasisi kama Yanga ambayo sasa hivi ipo katika uendeshaji wa kisasa na imejinasibu kuwa na viongozi ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuendesha mpira kisasa, wanakubali vipi kumsainisha mkataba mchezaji Feisal Salum Abdallah ambaye wanajua kabisa hana uelewa wowote katika masuala ya sheria na masuala ya kimkataba, pasipo kumpa mkataba akapitie nyumbani kwa siku kadhaa ili kuweza kukubali? Na huo mkataba upo kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia kusaini mkataba pasipo kuwa na mwakilishi, kwa sababu haya yote ninazungumza ni kwa mujibu wa Feisal kwamba alisaini pasipo na mwakilishi, na hata picha ambayo ilipostiwa hii hapa akionekana yeye akiwa na viongozi wa Yanga tu, na yeye akiwa peke yake. Na kwa mujibu wa Feisal anasema pia mkataba hakuondoka nao. Ili jambo linawezekana kufanyika vipi katika klabu ya Yanga ambayo imejinasibu kwamba wanaendesha soka kisasa na wana viongozi ambao wana weledi? Unakubali vipi asaini mkataba pasipokuwa na mtu ambaye anamwakilisha? Tuna vijana wengi, ili jambo aliwezi kuwa limejitokeza kwa vijana wengi. Kama Feisal amekwenda kusaini mkataba, wao wanajua kabisa huyu haelewi chochote na amesaini mkataba ambao umekuja kuzaa taarifa nyingine kwamba makubaliano ya awali kwa msimamizi yake mama yake ilikuwa ni miaka 2, lakini Feisal anatumwa amesainishwa miaka 3. Kwenye taarifa kwa umma na post ya Yanga ni miaka 4 ambayo naamini pia ipo TFF. Ili swala Mussa Kisoky unalipokeaje kuona klabu kama Yanga inamsainisha mchezaji mkataba ambaye hana uelewa pasipokuwa na mwakilishi?
Kwanza lazima tuseme wazi, sisi kama chama Sputanza, nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Muda mrefu sana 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 tunawasisitiza wachezaji hawa pindi wanapotakiwa kusajiliwa na vilabu hivi. Klabu yote inayocheza ligi inayosimamiwa na shirikisho, kitu cha kwanza ni kutaka mkataba kuusoma na kuuelewa. Na sheria yote ya mkataba inatakiwa kilichopo kwenye mkataba kiandikwe kwa lugha ambayo wewe unaelewa. Tumepiga kelele sana sana, nyinyi ni mashahidi. Sasa inakuja hivi kwa sababu gani? Inakuja hivi, hawa wachezaji nimewachunguza muda mrefu sana, wakati wanatakiwa kusajiliwa na vilabu wanakuwa pressure na vitu viwili ambavyo vinawachochea kwenda mahali kusaini bila kuwa na mwakilishi, bila kuwa na msimamizi. Kitu cha kwanza kinakuwa endapo atataka aondoke mkataba, anakuwa na mashaka na kuachwa na hiyo timu inayomhitaji.
No.
Kitu cha pili ni ule msukumo wa pesa ambayo kaidiwa, kwa maana ya pesa ya usajili. Sasa vitu hivi mchezaji anaweza akadiriki kuingia kwenye mkataba, kusaini mkataba bila kuwa na mwakilishi. Hiyo ni kwa upande wa mchezaji. Na kama ni upande wa klabu, kama amewataja watu wote hao walikuwepo katika kusaini wa mkataba, na ninaheshimu wote ni wasomi na wote wanaelewa. Na katika mkataba, kama sikosei, mkataba wa Yanga, juu ya mkataba kuna kuwepo na jina la msimamizi wa mchezaji. Siwezi kumwita meneja wa mchezaji kwa sababu hatuna mameneja wa wachezaji Tanzania, tuna wasimamizi. Ilitakiwa wamshauri kijana kuwa amwite yule ambaye anamsimamia, ama ni mama yake ambavyo kama anavyodai yeye, au mtu mwingine yoyote. Sasa sisi kama chama tunasisitiza hakuna kitu kizuri kwenye mpira kama watu kufanya kazi kwa uweledi. Uweledi kwa maana ya kwamba kama kijana anajua kabisa anaenda kusaini mkataba, basi atafute mtu ambaye anaelewa. Kama anaona sababu hiyo niliyosema, pressure anayopata ya kuachwa na hizo pesa, basi amchukue mtu aende naye wakati huo, au aje kwenye chama. Sisi huduma hizi tunatoa bure. Kuna watu wachezaji ambao tayari tushawafanyia hiyo shughuli ya kusimamia mikataba yao. Na katika viongozi wa klabu hakuna kitu kizuri kama wao wafanye kazi zao kwa weledi, wajue kabisa huyu wanayemsainisha mkataba ni mtoto wa mtu, katoka kwa wazazi wake, amekuja kwao ili afanye kazi ya kucheza.
Kwa nini? Kama anavyodai yeye ni kuto kufanya shughuli kwa uweledi.
Maana yeye mwenyewe anasema haelewi Kiingereza na mkataba ulikuwa Kiingereza na hakujua kama una miaka mitatu, maana kwa mujibu wake mama yake na injinia walikubaliana miaka miwili, lakini akaja kushangaa miaka imekuwa tofauti.
Hilo la miaka miwili au mitatu ni swala ambalo yeye baada ya kugundua, hata kama ingekuwa ni mwezi mmoja, bado alikuwa na nguvu ya kupinga. Tulishapata kesi hizi za kuvuruga mikataba ya wachezaji, nadhani mlisikia siku za nyuma huko, na wachezaji walifanikiwa kushinda hiyo kesi, kwa sababu kama mama alisema miaka miwili, manake yeye ndio msimamizi, yeye ndio alikubali kumsimamia mwanaye, na yeye ndio alitamka maneno hayo. Na baada ya kuja kuona kwenye mkataba kuna miaka mitatu, ilitakiwa waulalamikie hicho kitu. Sasa nakuja tena nyuma kukwambia wachezaji wengi wanakuwa watumwa kwenye kazi za uchezaji mpira Tanzania kwa sababu wanashindwa kulalamika kile kinachotokea baada ya kuona mkataba niliosema miaka miwili umekuwa mitatu, kwa kuogopa kuachwa, kwa sababu kusajiliwa kwenye timu na hususan hizi timu kubwa, kwa wakati mwingine inakuwa ni bahati ya mtu na ni ndoto ambayo mtu alikuwa anaifikiria. Kitu muhimu hapa kinachotakiwa ni neno linaitwa uweledi. Ukishajua maana ya uweledi na ukafanya kazi yako kwa uweledi, mimi, wewe, Juma, Abdalla, Saumu, wote hatuwezi kuja kulalamika siku ya kesho wa kesho kutwa.